Wapiganaji na wanaharakati wa Kishia wa Hezbollah wa nchini Lebanon wamesema katika taarifa yao ya kila siku kwamba vitengo vyake vimeshambulia kambi ya kijasusi ya jeshi la Israel karibu na Tel Aviv. Kwa mara ya kwanza vikosi vya upinzani vimerusha makombora ya usahihi katika kituo cha Tel Haim kinachoendeshwa na ujasusi wa kijeshi wa adui huko Tel Aviv, taarifa hiyo inasema. Siku ya Jumatano, Hezbollah iliripoti mashambulizi kwenye kambi ya kijeshi ya Israel ya Glilot katika kitongoji cha Ramat Hasharon kaskazini mwa Tel Aviv na majengo ya Wizara ya Ulinzi ya Israel katikati mwa jiji la Tel Aviv katika wilaya ya serikali ya Kiria. Hezbollah ilisema kwamba iliweza kufanya mashambulizi ambayo yalilenga maeneo hayo na kusababisha hasara kubwa katika maeneo hayo, na hata hivyo inadaiwa kwamba waliua karibia wanajeshi wa Israel wapatao 6. Hata hivyo, mnamo siku ya Jumatano, Hezbollah ilifanya mashambulizi katika kituo kikubwa cha kijeshi cha anga cha Israel. Hezbollah kwa mara nyingine tena imeshambulia kwa makombora kambi kubwa ya kijeshi ya jeshi la anga la utawala wa Israel, ikiwa ni sehemu ya ulipizaji kisasi dhidi ya ukatili unaofanywa na utawala huo. Lakini pia ukiachana na kushambulia kambi hiyo ya kijeshi katika jeshi la anga, wameshambulia kituo cha ujasusi cha Israel. Kituo hiki kinatumiwa na majasusi kwa ajili ya kutambua ni wapi walipo wanamgambo wa Hezbollah huko Lebanon. Hezbollah ilitangaza kuwa imeilenga kambi hiyo, lakini pia imelenga kambi nyingine ya Hahotrim ambayo ni kituo muhimu sana cha makazi askari wa jeshi la anga la utawala wa Israel kinachojumuisha miundo ya usafirishaji na kiwanda cha injini. Kituo hicho kiko kusini mwa mji unaokaliwa kwa mabavu wa Haifa ambao unapata kilomita 40 kutoka mpaka wa Lebanon na Palestina. Taarifa ya Hezbollah ilisema shambulio hilo ni sehemu ya mfululizo wa operesheni za Khaibar ambazo zinalenga vituo nyeti vya kijasusi vya utawala wa Israel na maeneo yake mengine ya kimkakati. Mbali na operesheni hiyo, Hezbollah imeshambulia pia kwa msururu wa ndege zisizokuwa na rubani katika kituo cha kamandi ya brigade ya Ramim kwenye kambi ya Hunin na kuzilenga kwa usahihi shabaha zilizokusudiwa. Ndege zisizokuwa na rubani zimelenga kituo cha vifaa vya kitengo cha 146 kilichopo kaskazini mwa kijiji cha Sheikh Danun mashariki mwa Nahariya. Hezbollah wa Lebanon wameshambulia pia kwa makombora kambi ya Shiraga iliyopo kaskazini ya mji unaokaliwa kwa mabavu wa Akka. Vyombo vya habari vya utawala wa Israel vimeripoti kuwa raia wawili waliobeba silaha wameuawa huko Nahariya na wengine kadhaa wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo. Operesheni za mashambulizi ya Hezbollah wanadai kwamba ni jibu la uvamizi wa utawala wa Israel dhidi ya Lebanon ambao umepelekea zaidi ya watu 3,000 kuuawa tangu Oktoba mwaka 2023. Harakati hiyo ya Hezbollah inaendesha operesheni zake katika kulipa kisasi baada ya kuuawa kwa kiongozi wao Hassan Nasrallah, lakini pia inadai kwamba ni katika kutetea Wapalestina ambao wapo katika ukanda wa Gaza, lakini pia kutetea ardhi yao ambayo imenyakuliwa na jeshi la Israel pamoja na Waisrael ambao wanaishi katika maeneo hayo. Mtazamaji wa The World News, hali katika Mashariki ya Kati bado ni tete. Mashambulizi yamekuwa ni mengi kila upande na kila mmoja amekuwa akifanya mashambulizi upande wa pili. Hata hivyo, Israel bado haijatoa majibu juu ya kushambuliwa kwa kambi yake ya kijasusi huko Tel Aviv, lakini pia na hata kambi zake zingine ambazo zimefanyiwa mashambulizi, na ni nadra sana kwa Israel kuthibitisha kwa kutoa taarifa hadharani juu ya mashambulizi yanayofanywa na makundi ya wapiganaji. Na pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi yanayojiri ulimwenguni kote.